Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
Anointing was deposited upon Abraham. Praise be to the name of the Lord Jesus Christ. But Abraham walking with the word, verse 10 gives us a different dimension of the word he received from God and the calamities and situation that surrounded his life. Na saa hii COVID imekuja, umepoteza kazi. You need to raise your voice again and say, affliction shall not rise again in your life for a second time.
Yes.
Inua mkono wako mahali uliposema mateso hayatainuka tena mara ya pili.
Hayatainuka tena Mara ya pili.
Hey, kuna mtu ambaye hajakula kitu. Ehe. Inua mkono wako sema mateso hayatainuka mara ya pili.
Mateso hayatainuka Mara ya pili.
Affliction shall not rise again for a second time.
Affliction shall not rise for a second time.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Mungu amani wabariki. Natamani Mungu anaendelea kuwalinda. Ama kuna mtu ana COVID-19 siku ya leo? Hallelujah. Hallelujah. Mungu analinda watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa neno la Bwana siku ya leo. Nataka kukuambia, niseme ya kwamba jinsi ambavyo Mungu ametia vitu vingi ndani yako, ndivyo vita huwa iko kubwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. The greater vision, anointing you carry in your life, the greater battles you are going to meet. Bwana Yesu asifiwe. But the greatest thing to understand in the midst of the battle, it is the spirit of understanding. Are you hearing me? Hallelujah. If somebody becomes your enemy, understand him why he has become an enemy. Don't hate him. Understand. Hallelujah. When you understand why he has become an enemy, then you will not fight a lot of things. Praise the name of the Lord. Let's go to the word of God today that says, affliction shall not rise again for a second time. We have been in prayer and fasting, and I heard as I was praying that I need to come and preach this word of God again in this year. I taught it last year, and the Spirit of God ministered me, I need to come to declare the word of God again in your life, but in a different version. Hallelujah. Let's go to the word of God in the book of Nahum 1 verse 9, which is the basic of the word of God today. The book of Nahum 1 verse 9. What do they plot against the Lord? What do they plot against the children of God? The affliction shall not rise again for a second time. Praise be to the name of the Lord. Let's read the word of God.
Nahum 1 verse 9 inasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Yes. Munawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Ninakuombea siku ya leo, yale yalikupata miezi ambayo imepita yasiinuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Wanawaza nini juu yako? Wanawaza nini juu ya maisha yako? The word of God says that the affliction shall not rise again for a second time. Hallelujah. Kuna shida ambayo ilitawala juu ya maisha yako siku mingi. You not just need to declare today, hiyo shida haitajiinua tena.
Yes.
Kuna wakati ulikosa rent, ukafungiwa nyumba, na saa hii COVID imekuja, umepoteza kazi. You need to raise your voice again and say, affliction shall not rise again in your life for a second time.
Yes.
The affliction shall not rise again for a second time. Now let's go to our father of faith, Father Abraham. And we'll read something out concerning him. Let's go to the book of Genesis 12 verse 10. Genesis 12 verse 10. What does Genesis 12 verse 10? There was a famine during the time of Abraham. But this time Abraham went down. Hallelujah. Went down to the land of Egyptian. And when he went down in the land of Egyptian, let's go. Genesis 12 verse 10.
Mwanzo 12 mstari wa 10.
Aha.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
Kuna kitu nataka tusome mahali hapa. Thank you for God reminding. Let's read verse 1, then we go to 10, then we go to 10, then we go to the other one. Aha.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Aha.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
and go to the land I will show unto thee.
Mstari wa 10.
Are you hearing me? It is God speaking. When God speaks the word, the anointing was deposited upon Abraham. Praise be to the name of the Lord Jesus Christ. But Abraham walking with the word, verse 10 gives us a different dimension of the word he received from God and the calamities and situation that surrounded his life. Verse 10.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
After God spoke, there was a drought. I want to tell you today, kuna vitu huwa zinakuja wakati Mungu anaongea ili ziweze kukuinua mahali unakwenda.
Yes.
Hapo mahali huwezi fika hivi hivi.
Uh-huh.
Hapo mahali huwezi ukafika hivi hivi.
Yes.
Hiyo njaa ikaja baada ya Mungu kuongea. Abraham could ask, where this God who told me to move from my land to go to the land he will show me? Hallelujah.
Amen.
There was a drought in the land.
Abrahamu akashuka Misri
And Abraham went to Egypt.
akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
He said, I'll go there because there is a heavy drought in our country.
Mstari wa 11. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri,
When he was about to enter to Egypt,
akamwambia Sarai mkewe,
he told the wife who was called Sarai, look,
tazama, najua ya kuwa wewe u mwanamke mrembo wa uso.
I know you are a beautiful woman.
Mstari wa 12. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona
And it shall be, when these men see you, they will say, this is his wife.
watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Hallelujah. This is Abraham, the father of the faith. He told the wife, we have to lie. Lazima tudanganye hapa. Hatuwezi tukavuka hivi. If you go there and say you're my wife, these people will kill me. So what you have to put is say, you are my sister. Hallelujah. Let's now go to Genesis 26 verse 1. Affliction shall not arise again for a second time in your life in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Can you read 26 verse 1?
Genesis 20,
There was a drought. There was a famine. The Bible says a different one from the one that was days of Abraham.
Genesis 26 verse 1 inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo,
Yes. Ikawa njaa katika nchi hiyo.
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu,
Biblia ya Kiswahili inasema mbali na njaa.
iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Aha.
Isaka akamwendea Abimeleki.
Isaka alikuwa mwana wa Abrahamu. Ninakuombea siku ya leo, njaa iliyovamia nyumba yenu miaka iliyopita haitainuka tena.
Yes. Oh, Jesus. Amen.
Shida zilizovamia watu katika nyumba yako, hebu nione mtu anasema haitainuka tena.
Yes. Oh, Jesus. Yes. Haitainuka tena.
Ile nguvu ambayo ilisimamisha mama yako haitakusimamisha wewe.
Yes. Oh, Jesus.
Ile nguvu ambayo ilizuilia ndugu yako haitakuzuilia wewe.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako, sema hiyo mateso, hiyo laana, hizo nguvu hazitainuka tena.
Yes. Hiyo mateso, hiyo laana hazitainuka tena.
Kukawa na njaa.
Yes.
Mbali na ile njaa ilikuwa katika maisha ya baba yake Abrahamu, ile shida ikaondoka kule ikaja juu ya maisha ya Isaka. Haleluya!
Amen.
Abrahamu akakaa na bibi yake akiwa tasa, akiwa hamuombei, lakini Isaka akamwombea bibi yake.
Yes.
Kuna mtu siku ya leo anasema hii mateso haitainuka tena, haitainuka tena.
Yes. Oh, Jesus. Yes. Oh, Jesus. Haitainuka tena.
This affliction shall not rise again for a second time.
Yes. Oh, Jesus. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya kupokonywa mabibi ilikuwa katika maisha ya Abraham na mwanawe. Hata Isaka anaogopa. Kuna kitu kilikuwa kinamwandama. In their marital life there was a problem.
Yes.
Let's go to Isaiah 33 verse 1 and 2, and then we cross to 24. O thou destroyer, after you have destroyed yourself, you shall be destroyed. Affliction shall not rise again for a second time. Can you read?
Isaiah 33 verse 1 inasema, ole wako uharibie ila
Kuna watu ambao wako assigned. Hivi unaona watu wamepakwa mafuta ya Mungu. Kuna watu wamepakwa mafuta na shetani. They are heavily anointed by devil. They are heavily anointed by devil.
And every morning and every evening, devil impacts his anointing in your life. You need to know one thing here. Look up church here. Wakati shetani alifukuzwa mbinguni, kuna mistake ilifanyika hapo. Ule malaika aliamua amfukuze, hakuwaki malaika wa kuzungumza na watu. Nenda ukamshike. Hakuambii nimekuja kushika juu ya shida hii. He is called Angel Michael. What he did is that he took Satan. It's like Godson. Come here, Godson. This is a man now, Satan. I hope your wife will not tell you call you husband. This is a man called Satan. So when Angel Michael go, toa huyu mtu, alimchukua akampeleka nje. He did not question this man. Who are you? What do you carry? You have to leave everything here that belongs to us. This is devil, who is a singer and a keyboardist. Usishangae upate shots bar akipiga keyboard, akipigia watu rumba. He's every anointed by the devil. So the anointing that was upon devil was not taken from his head. It is still operating in the world. No wonder so many musicians and all kind of people, they have to go to the Illuminati system. Because the man has the corrupted anointing that was not taken from him. I am here to tell you today, devil is the force fighting the force of God. But above all, hiyo roho ya kuharibu itaharibiwa kwa jina la Yesu. The Bible says here, kuna watu wako anointed na shetani. God bless you. You can come in. So people have known what I say. So there are people who are heavily anointed by devil. You may not know yourself you are anointed by devil. Hallelujah. Because devil, after using you, he will kill you. He used Absalom and killed him in the tree. Hallelujah. He used Judas and made him to hang. There is nothing free for the devil. You have to pay. Let's read the word of God.
Isaiah 33 verse 1 inasema, ole wako uharibie ila hukuharibiwa.
Ole wako wewe unaharibu watu lakini haujaharibiwa. Unaharibu watu, unaharibu kazi za watu, unaharibu vitu za watu, unaharibu majina ya watu, unaharibu maisha ya watu, lakini wewe haukuharibiwa.
Utendaye ila wala hukutendewa ila.
Unatenda mabaya lakini haukutendewa mabaya.
Utakapokwisha kuharibu.
You see, these are people who are every anointed. Hallelujah. To destroy. That is the anointing they carry. When they enter to a business, they destroy.
Yes. Yes.
I pray in the name of Jesus.
Jesus.
Affliction shall not rise again in your life in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Kuna watu wakikanyaga maisha yako, maisha yako inaharibika.
Oh.
The Bible says, wakati Yusufu alikanyaga nyumba ya Potifa, chochote kilikuwa huko kilianza kupanuka.
Yes.
Ninaombea siku ya leo, Mungu atume watu kama Joseph ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako.
Yes. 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 Jesus.
Siku ya tano ya maombi na kuombea hiyo neema ishuke juu yako.
Yes. Yes. Jesus. Yes. Jesus.
The grace.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna watu wakiingia kwa maisha yako utatembea na hivyo hivyo hivi karibuni, because they are heavily anointed by devil to steal, kill and destroy. Hallelujah. May God open your eyes and ears to hear clearly in the midst of calamity. Hallelujah. Continue to read verse 2.
Verse 2 inasema, Ewe Bwana, uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi,
Ee Bwana, uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe katika upande wetu kila asubuhi,
na wokovu wetu kila wakati, pia wakati wa taabu.
na wokovu wetu wakati wa taabu. Hallelujah. Corona inaharibu, imeharibu uchumi. You are either infected or affected. Hallelujah. Hallelujah. Either wewe umeathirika ama umeathiriwa na jambo ambalo linaenda ulimwenguni, lakini nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu kama analinda watu kwa ndege, inaenda masaa 8 mpaka Marekani. Hallelujah. Na hawakai kama hivi tumekaa. Wewe utalindwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utalindwa na Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Yes.
Utalindwa na Mungu.
Amen.
Hallelujah. Enda hapo chini. Ndio nakwambia utalindwa na Mungu. Na kusipatikane chini kabisa 24. Kusipatikane mtu kati yao anasema ni mgonjwa. Maanake Mungu atawaondolea dhambi na makosa. Hallelujah.
Verse 24 inasema, wala hapana mwenyeji atakayesema
Hakuna mwenyeji wa nyumba hii atakayesema mimi ni mgonjwa.
mimi ni mgonjwa, wala wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Na wale wanakaa nyumbani mwa Bwana watasamehewa na Bwana.
Amen.
Ninakuombea hiyo neema kuanzia leo. Magonjwa yote inatawala, imeshindwa kwa jina la Yesu, imeshindwa kwa jina la Yesu, imeshindwa kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, Jesus. Imeshindwa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu.
The Bible says no one who is allowed to stay in the house of God shall say I am sick.
Let the sick say, I am healed. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am blessed.
Amen.
In the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Praise be to the name of our Lord Jesus Christ. It is my prayer from today that God shall safeguard you, that God shall protect you, and affliction shall not rise again for a second time in your life.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono yako siku ya leo, sema mateso hayatainuka mara ya pili juu ya maisha yangu. Mungu atanilinda, Jehova atanihifadhi, Jehova atanihifadhi, Jehova atanihifadhi katika jina la Yesu.
Jehova atanihifadhi. Jehova atanihifadhi. Jehova atanihifadhi katika jina la Yesu.
Nahum 1:15. Tumalizie ibada ya siku ya leo. Oh, wastahili wewe. Soma, soma.
Tazama, juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema,
Tazama, juu ya milima kuna mtu analeta habari njema,
atengezaye amani.
anayetengeneza amani. Ninaombea amani zaidi ya vitu vyote, ninaombea amani, ninaombea amani siku ya leo, ninaombea amani. Amani ya Bwana itawale juu yako. Juu ya milima kuna mtu anatangaza amani. Aha.
Zishike sikukuu zako,
Zishike sikukuu zako, ee Yuda,
ee Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukataliwa mbali.
uziondoe nadhiri zako. Aha. Ninakuombea siku ya leo. Kuna watu wakipita kwa maisha yako wanaacha laana. Mungu anasema hawatapita tena kwa maisha yako, hawatapita tena kwa maisha yako. Kuna wachawi wanatawala, kuna watu wanalaani, kuna watu wameingia vikundi, hatapita tena kwako. Inua mikono yako siku ya leo. Kuna watu wanapitia kwako, wanaacha shida, wanaacha magonjwa, wanaacha vitu za kila aina.
Yes. Yes.
Wakiingia kwa biashara wanaangusha biashara.
Yes.
Affliction shall